Hebu tujuze, naarifiwa matokeo yameshawekwa hadharani hapo mjini Lindi.
Enoch Bwigane tokea mitaa ya saa 5 uwanja wa halmashauri ya manispaa hapa palikuwa na kashikashi kubwa baada ya vijana kuja hapa mbio na kuanza kuimba wakishangilia wakitaka matokeo yatolewe, kwa sababu matokeo ya awali yalikuwa yanaonyesha nani amepata kiasi gani na nani amepata kiasi gani, lakini unajua tena habari za vijana mitaani, wanapeana matokeo yao ya mitaani. Kwa wakawa wamekuja hapa wakishangilia ushindi wa hasa wapenzi wa Ukawa. Vijana wengi wa bodaboda na wengine walikuwa wakitaka matokeo yatangazwe wakidai kwamba mgombea wao ameshinda, lakini ikatokea bahati nzuri kamanda wa polisi akaamua msimamizi wa uchaguzi akaomba awaeleze vijana ili kuwatuliza. Na sasa baada ya yote hayo wakawa wanaendelea kuimba na kushangilia. Kama 7-10 hivi zilizopita tumetoka kuchukua matokeo rasmi, ambapo sasa mgombea wa chama cha CUF kupitia umoja unaounda vyama vya Umoja wa Katiba Ukawa, Salum Barwani amepata kura 18,416 na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Hassan Selemani Kaunje amepata kura 20,999. Ukifanya hesabu hapo unakuta kuna tofauti ya kura 2,583. Kwa hiyo msimamizi amemtangaza rasmi mgombea wa Chama cha Mapinduzi Hassan Selemani Kaunje kuwa mbunge wa jimbo la Lindi mjini. Sasa kwa kuwa ni naye hapa, hebu nikupe Enoch Bwigane, unaweza kumuuliza maswali mawili matatu kuhusu vipaumbele vyake, changamoto na mambo ambayo anatarajia kuyasimamia katika jimbo la Lindi. Hapa ninakuleta kwake Hassan Selemani Kaunje.
Naam, Hassan, habari ya mchana.
Salama bwana, habari yako?
Salama, hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru sana kaka, sijui wewe bwana.
Naam, umefanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo la Lindi mjini. Tofauti ni kura kama 2000 hivi. Kwanza matokeo umeyapokeaje?
Nimeyapokea vizuri, nimeyapokea kwa furaha kubwa, lakini nimeyapokea kwa maana kwamba haya ndiyo matumaini ya watu wa Lindi, kwamba wameweka dhamana za maisha zao katika mikono yangu. Kwa hiyo nimeyapokea. Yeah.
Na bila shaka umeshakabidhiwa cheti chako cha ushindi sasa hivi.
Naam, kabisa.
Naam, sasa wananchi wa Lindi mjini watarajie yapi miaka mitano ya uongozi wako panapo wai na majaliwa ya Mwenyezi Mungu?
Wategemee utatuzi wa kero zinazotuzunguka, matatizo ya maji, miundombinu ya barabara, kushughulikia matatizo ya vivuko, lakini kubwa ni elimu, sababu kama unavyojua historia katika eneo letu la Lindi, elimu imekuwa iko nyuma. Kwa hiyo msukumo mkubwa utawekwa katika eneo hilo ili kuwafanya sasa watu wa Lindi waweze kusonga mbele.
Kilio kikubwa katika Tanzania hasa hapo Lindi pia ni kilio cha vijana ambao wanakosa ajira. Unawaambieje katika sema vipaumbele vyako Hassan?
Vipaumbele vyangu ni pamoja na kuwafanya vijana hawa wawe na sifa za kwenda kuajirika.
Naam.
Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ni kuwasaidia kuweza kupata elimu maridhawa, kwa maana wale ambao wako chini, lakini wale ambao wako kwenye ujasiriamali na makundi mengine ya biashara kupata elimu stahiki ili waweze kujiajiri ama aidha kuingia katika ajira.
Naona tunazungumza ukiwa kuna kelele kelele hapo, si hali ya usalama ikoje?
Nadhani hali ya usalama sio shida sana, isipokuwa tu na baadhi ya makundi ya vijana.
Basi naam, asante sana Hassan Suleiman. Tunaomba tuzungumze na huyo mwandishi wetu hapo Asheri Chilewa.
Enoch Bwigane, unanisikia?
Asheri, vipi? Mbona kama tunasikia kishindo cha mabomu hapo sasa hivi?
Enoch, sio kama hali halisi ndivyo ilivyo. Baada ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi kutangazwa mshindi, yale makundi ambayo nilikueleza awali yalikuwa yakifanya rabsha hapa nje yakaanza kufanya vurugu zisizo na msingi. Kwa hiyo kama unavyojua tena askari wamegawanyika makundi mawili. Kuna askari wale usalama wa raia ambao wanashughulika na uhalifu, lakini kuna kikosi maalum cha kutuliza ghasia ambao nilikufahamisha toka mwanzo walitinga hapa baada ya kuona hali inaweza ikawa sio shwari. Kwa hiyo kilichotokea baada ya kuanza kufanya rabsha hizo, yameanza kurindima mabomu, na hapa ninapokueleza mita 200 hakuna mtu, wako mbali kabisa, wamekwisha kimbia. Lakini hii ni kutokana na kutosikia ambako tokea awali walikuwa wanaelezwa wasifanye vurugu. Sasa matokeo yake ndio hayo. Kwa hiyo hizo baruti na mingurumo uliokuwa unasikia ni kwamba vijana wamekwisha timuliwa. Na kama unavyojua wewe, nadhani umepita jeshini, Hapa sasa askari wanasonga mbele, wanakimbia kufuata wale waliosalia salia hapa. Hiyo ndio hali iliyoko hapa katika maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Lindi mjini na Lindi vijijini, maana hizi halmashauri zote ziko pamoja hapa Enoch Bigane.
Asheri, kuna haja utafute maji haraka sana, maana mabomu ya machozi hayo huenda ukajikuta unatoka uchozi.
Kwa sisi tuliopita jeshi tunajua jinsi ya kujikinga. Hapa niko nyuma ya askari na kwenda nao, na sisi kwa sababu tunafanya kazi nao pamoja, hawashughuliki na sisi, wanashughulika na wahalifu wa Enoch.
Naam. Basi Asheri, ukipata matokeo mengine usisite, tuwasiliane nawe moja kwa moja, Watanzania waweze kujua katika mji wa Lindi na Lindi kwa ujumla kama.